Ndugu waandishi wa habari, wageni wote na Watanzania wote ambao wanatufuatilia siku ya leo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Thank you so much. Mimi naitwa Christina Shusho. Niko hapa kwa heshima sana ya Neema Ministry na Neema Festival. Nimepewa nafasi kuwa balozi wa Neema Festival na Dubai Festival. Ndio maana unaona nina kimbelembele kiasi cha kuongea ongea na confidence ya kufanya hivyo, lakini kazi kubwa nataka kuifanya kwa sasa ni kumtambulisha mgeni wetu ambaye ni Prophet Neema Sikatenda, mbeba maono wa Neema Ministry, lakini pia mwenye maono ya Dubai Festival, jambo ambalo naamini ndio sababu iliyotuleta wote kwa pamoja hapa, na naamini pia ndio sababu ambayo imeweza kumleta nchini kwetu. Mtu ataweza kuuliza Neema Festival ni nini au Dubai Festival ni nini? Ni wazo ambalo Mungu aliweka ndani ya mtumishi wa Mungu Neema Sikatenda kwa ajili ya kusaidia watu wa Mungu, lakini kusaidia katika nyanja za biashara na nyanja za Injili. So mimi kama mwana Injili nikapata hiyo nafasi. Katika kuongea naye alikuwa anasema sipendagi kujiattach na mtu asiyekuwa na kitu. Na mimi nikajipigia mikono kwamba kumbe hata mimi mwenyewe mbingu zinanijua na kitu. Kwa hiyo nimepata hiyo nafasi ya kuwa karibu naye na kusikiliza maono hayo. Nikaona tusiwe wachoyo, yani sio vizuri kwa wachoyo. Kwa hiyo Mungu akatupa neema ya kusema angeweza kushirikishana na Watanzania wenzangu, lakini pia kutoa fursa hiyo kwa wale walio na biashara na wanaotaka kupanua biashara, wanaotaka kuongezeka, wanaotaka kuzidishwa, lakini pia wanaotaka kwenda Dubai connect na mabillionaires ili waweze kupata hiyo nafasi. So leo tuko hapa, nisiwe msemaji sana, nimuite baba mbeba maono, Prophet Bishop Neema Sikatenda, yeye ataeleza zaidi.
Plus grande raison qui nous a menés ici pour Neema Festival.
Na hii ni sababu kubwa ambayo imetuleta hapa kwa Neema Festival.
Comme je vous avais dit, Neema Ministry, c'est ça notre racine.
Kama nilivyowaambia, Neema Ministry ndio chimbuko letu.
Ça veut dire c'est le cheval de bataille de l'évangile.
Manake hiyo ndio farasi yetu ya vita ya Injili.
Ça, Neema Festival est sorti de là
Sasa Neema Festival ilitokea pale
pour amener une vie de prospérité au peuple,
ili kuleta maisha ya utele kwa watu,
pour que le peuple qu'ils aient les moyens de supporter l'évangile.
na watu pia nao wawe na uwezo wa kuendeleza Injili.
Parce que maintenant, critiquer les hommes de Dieu, les pasteurs, ils s'enrichissent aux poches des fidèles, tout ça, tout ça.
Yani washirika wetu sasa wanakuwa wanamlaumu mchungaji kwamba yeye anajitajirisha tu, lakini wao wanabaki maskini.
Or, en réalité, ils ont prêché la bonne parole,
Lakini kiukweli ni kweli wamewafundisha neno nzuri na walipanda na walivuna, lakini kile ambacho kimekosekana kwao, akili ya kuzidisha kile ambacho walivuna, na ndio shida hiyo.
ils ont semé, ils ont récolté, mais ce qui leur manquait, l'intelligence de multiplier. C'est ça le problème. Non.
Yes.
Quoi?
Ndio kwa maana wakati tunapanda pamoja na Mungu
Quand on sème avec Dieu, on doit toujours recueillir.
lazima tupokee tu.
Maintenant, le problème, c'est quoi?
Tatizo ni nini sasa?
Ce que tu as semé, après avoir recueilli,
Ya kwamba kile ulichopanda baada ya kuvuna,
on a besoin maintenant de l'intelligence.
sasa tuna haja ya akili zetu.
On a besoin maintenant d'une nouvelle intelligence.
Tuna haja sasa ya kupata akili mpya
Dieu a multiplié ce que Dieu t'a donné.
kwa ajili ya kuzidisha hichi ambacho ulivuna.
C'est ça le problème des chrétiens.
Ndio tatizo la Wakristo sasa.
Il y a beaucoup qui ont semé.
Wengi wamepanda
Dieu les a donnés, mais ils n'ont pas l'intelligence
na Mungu akawapatia mavuno, lakini hawana akili ya kuzidisha kile walichopewa na Mungu.
de les multiplier. C'est ce que nous allons enseigner au peuple de Dieu.
Ndio kile ambacho tutafundisha watu wa Mungu.
Vous